Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini wakati huu tunaitazama Syria ambayo imeangusha utawala wake ambao ulikuwa chini ya Bashar al-Assad, ambapo baada ya kuangushwa kwa utawala huo alikimbilia nchini Urusi. Lakini wakati huu ni nini ambacho tunakitazama? Ni namna ambavyo nchi kama vile Israel, Marekani na Uturuki zinavyonufaika na kuanguka kwa Bashar al-Assad. Mzozo nchini Syria umekuwa wa muda mrefu. Ni mzozo ambao ulianza tangu miaka ya 2011 ambapo mataifa mbalimbali ya nje ya nchi hiyo ya Syria yalikuwa yakiunga mkono upande mmoja ama upande mwingine. Urusi ni miongoni mwa mataifa ambayo yaliunga mkono upande wa serikali, lakini pia ilikuwa ikishirikiana na Iran. Kadhalika, baadhi ya mataifa kama vile Marekani na Uturuki pamoja na Israel zilikuwa na tofauti dhidi ya utawala wa Bashar al-Assad. Lakini ni mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yalipigania anguko la Bashar al-Assad. Kuanguka kwa Bashar al-Assad wakati huu kunazinufaisha nchi za Israel, Marekani na Uturuki. Bashar al-Assad kujiuzulu kama rais wa Syria kunainufaisha Israel, Marekani na Uturuki chini ya hali ya sasa ya kijiografia. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mashariki ya Kati, Rustan Vansu, mtaalamu wa masuala ya kimataifa na mhadhiri katika taasisi ya mafunzo ya amani ya Prince of Songkla University, alisema kwamba wanufaika wa kile kilichotokea Syria ni Israel, Marekani na Uturuki. Kutoweza kwa Israel kuwashinda Hamas katika vita vinavyoendelea tangu Oktoba mwaka 2023 kunaelezewa na usaidizi wa Iran kwa Palestina, ambayo pia inaunga mkono Hizbullah huko Lebanon, Houthi huko Yemen na wanamgambo wa Kishia nchini Syria na Iraq. Wameiweka Israel katika hali ya vita katika nyanja kadhaa ambazo ni vigumu kuzishinda katika ukanda wa ardhi wa Teheran, Damascus, Beirut, ambapo umepunguza kwa kiasi kikubwa ushawishi wa Iran na umedhoofisha misaada ya kijeshi kwa Hamas, jambo ambalo litaiwezesha Israel kuelekeza nguvu zake katika kupata ushindi kamili dhidi ya wapinzani wake. Huu ulikuwa ni mpango maalum uliosukwa na Marekani pamoja na Israel. Hata hivyo, inatajwa Uturuki pia. Hata hivyo, wakati ambapo Urusi ilipoamua kuchukua majukumu ya kuweza kuisaidia serikali ya Bashar al-Assad katika majeshi yake, ni wakati ambapo Uturuki ilifanya mazungumzo ya kina sana na taifa hilo la Urusi juu ya namna ya kutafuta amani badala ya Urusi kushambulia wanamgambo. Wachambuzi wa mambo wakafikiri kwamba pengine ulikuwa ni mpango wa Uturuki kwamba Urusi isiendelee kudhoofisha wanamgambo hao ambao huenda pia Uturuki ilikuwa ikiwafadhili. Kwa Marekani, uwezo wa Urusi wa kudumisha serikali ya Syria mwaka 2015 ulimaanisha kupoteza ushawishi wa kisiasa katika Mashariki ya Kati, kwani nchi yenye nguvu kama vile Urusi iliwapa changamoto na kupata nafasi katika eneo ambalo Marekani ilikuwa na ukiritimba wa kisiasa. Ushawishi baada ya vita baridi, lakini kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad kunamaanisha kwamba ushawishi wa Urusi utapungua, huku ikifungua nafasi kwa Marekani kurejesha utawala wake na ushawishi wake katika eneo hilo. Ikumbukwe kwamba wakati ambapo vita vya Urusi na Ukraine vikiwa vinaendelea ni wakati ambapo Urusi iliendeleza ushawishi katika baadhi ya mataifa katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, mataifa mengi yalishawishika hadi kutaka kujiunga katika jumuiya ya BRICS ambayo Urusi ni mwanachama. Kadhalika, Uturuki yenyewe ilitafakari hilo katika kushawishiwa na Urusi. Hata hivyo, pamoja na Urusi, China na ushawishi unaongezeka katika Mashariki ya Kati, jambo ambalo linaweza kuwa kikwazo kikubwa kwa Marekani, anaamini mchambuzi huyo. Kulingana na mtaalamu huyo, kuondoka kwa Assad pia kunatoa fursa ya Uturuki kuwa na ushawishi zaidi Syria. Hii inafanya uwezekano wa kutekeleza mpango wa serikali ya Uturuki ya kurudisha wakimbizi wa Syria milioni 3.5 katika nchi yao. Njia iko wazi kwa Uturuki kupanua eneo la Bufa kaskazini mwa Syria linalokaliwa na Wakurdi, lakini hili eneo wakati huu lipo katika mamlaka za Israel. Mnamo tarehe 27 Novemba, upinzani wenye silaha wa Syria ulianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya nafasi za vikosi vya serikali katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Kufikia jioni ya Disemba 7, wapinzani wa Rais Bashar Assad walikuwa wameteka miji kadhaa mikubwa ikiwa ni pamoja na Aleppo, Hama, Daraa na Homs. Mnamo Desemba 8 waliingia katika mji mkuu wa Syria, Damascus, huku jeshi likiondoka katika jiji hilo.
Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Al-Jalal alieleza utayari wake wa kuhamisha madaraka kwa amani katika jamhuri hiyo. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema kuwa Assad alijiuzulu na kuondoka nchini baada ya kutoa maagizo ya kukabidhi madaraka kwa amani. Lakini mpango mkakati ambao wakati huu unaonekana kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kigeni lakini pia masuala ya kisiasa, wanaamini kwamba anguko la Bashar al-Assad litanufaisha mataifa ya Uturuki, Israel pamoja na Marekani. Na hata Israel siku moja tu baada ya kuondoka kwa Assad ilianzisha makazi na kuhalalisha makazi ya Golan Heights. Makazi hayo ambayo yamechukuliwa kwa mabavu na Israel. Wakati fulani ni kwamba kulikuwa na mapambano kati ya majeshi ya Bashar al-Assad pamoja na majeshi ya IDF, licha ya kwamba majeshi ya IDF yalikuwa yakidai kwamba yalikuwa yakishambulia waasi kutoka nchini Syria na wale waliokuwa wakiungana na kundi la wapiganaji la Hezbollah kutoka nchini Lebanon. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kikubwa ni kile kilichoelezwa wakati huu kwamba Uturuki, Israel na Marekani, ambayo inadaiwa kwamba mpango wake ni kutafuta maeneo yenye mafuta pamoja na gesi huko nchini Syria, sasa umefanikiwa. Endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.